Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, na mimi naomba nipongeze sana Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, lakini na serikali kwa ujumla kwa kuchukua sehemu kubwa sana ya maoni ambayo tulitoa, lakini na kufanyia kazi malalamiko ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu. Lakini kipekee Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka niweke maelezo machache kwa alichosema Mheshimiwa Mathayo. Wengi tunasema pikipiki inabeba mtu mmoja, lakini ukweli ni kwamba pikipiki ninazokutana nazo mimi barabarani zinabeba watu wanne watano. Sasa inawezekana kishawishi hiki cha kupunguza faini kisiposimamiwa vizuri, tukatengeneza wodi 10 za majeruhi kule Bugando na kule Muhimbili. Nimewahi kushuhudia pikipiki imeua watu watano. Iliingia kwenye trekta ikaua dereva wa pikipiki na abiria wake wanne. Sasa hapa tunazungumzia mtu mmoja, lakini nadhani kuna haja ya kusimamia vizuri sheria hapa ili kuwafanya madereva wa pikipiki kufaidika na punguzo la faini, lakini kuheshimu sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri namshukuru sana, alitusikia kwenye uvuvi, lakini maelezo yake kwenye hotuba yake naona kama hayakueleweka vizuri. Amesema, na naomba nimnukuu, alikuwa amezungumzia kutoza kodi ya zuio kwa kiwango cha 2% kwenye malipo yanayohusisha mauzo ya mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi yanapouzwa kwenye makampuni ya mashirika yanayojihusisha na usindikizaji wa ununuzi wa mazao. Aidha, anapendekeza pendekezo hili halitahusisha wakulima, akawaacha tena wavuvi hapa, hawapo kabisa. Pendekezo hili halitahusisha wakulima wadogo na wale wanaouza mazao yao kwenye masoko ya msingi, AMCOS na vyama vya ushirika. Yaani hapa hakuzungumza mvuvi kabisa, amemsahau, huku juu amezungumza. Na madhara yake ni kwamba, Mheshimiwa Waziri, mvuvi anapopeleka samaki kiwandani, ukiona samaki ziko kiwandani pale katikati unaweza ukafikiri kuna mfanyabiashara au kuna chama cha ushirika. Hakuna chama cha ushirika cha wavuvi, hakipo. Wavuvi wanaokusanya tani 5 ni wavuvi wanaoenda ziwani na kuleta kilo 10 10, baadaye wanazikusanya na kuzipeleka kiwandani. Sasa maelezo yako hapa yasipokuwa wazi vizuri, yatamfanya huyu aliyepeleka samaki kiwandani kutafsiriwa kama middleman au kutafsiriwa kama mfanyabiashara mkubwa na kukatwa 2%. Mheshimiwa Waziri, ninaomba uliweke vizuri kama ulivyokusudia huku juu, ili liwataje wavuvi hawa tunaowazungumzia, kwa sababu ni wale wale tunaowalenga ambao wanakusudia kuondoa somo hili. Vinginevyo, Mheshimiwa Waziri, nikupongeze kwa kuendelea kwenye swala la cold rooms kwa maua, lakini nirudie kusema kwamba Dodoma na miji mingine mingi tunakula samaki waliooza, kwa sababu samaki unayemtoa kwa mvuvi mwenzangu hapa Engineer Stella Manyanya kuwaleta Dodoma wakiwa kwenye lori ambalo haliko refrigerated, wanafika wameoza. Samaki unaowatoa Mwanza wakiwa chilled kwenye barafu, alafu baadaye wanapeleka kugandishwa, hawagandi kwanza, hawafikii freezing point ambayo ni recommended, wanakuja hivyo, wanakuja hapa, wengi wanakuja wameoza. Maana yake ni nini? Hatuna refrigerated container, hatuna refrigerated trucks ambazo zingeweza kusaidia ku maintain quality ya samaki na kupunguza post harvest loss. Kwa hiyo ninakubaliana na hoja hii kwenye maua, lakini naomba kusisitiza Mheshimiwa Waziri, tuombe msamaha kwenye refrigerated container ili tuweze kusaidia kwenye nyama na kwenye samaki. Hivi leo tunavyozungumza, ukikutana na nyama inasafirishwa kutoka machinjioni kwenda kwenye bucha, utafikiri wanapelekewa labda mbwa, kwa sababu ni magari ambayo hayana quality na wala hayakuandaliwa vizuri. Ni kwa sababu ya sheria hii. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, kwenye sheria ya VAT 148 sehemu ya 9 amezungumzia kuhusu viwanja, misamaha ya nyasi. Amezungumza tu kuhusu majiji na manispaa. Mwanzo alikuwa kwenye majiji, sasa kaongeza manispaa. Mheshimiwa, katika nchi hii tuna mikoa minne ambayo bado ni halmashauri za miji. Mkoa wa Geita ni halmashauri ya mji, mkoa wa Katavi ni mji, mkoa wa Njombe sina wapi. Hizi ni mikoa ambayo umeiondoa kwenye msamaha yako, umepeleka kwenye manispaa na kwenye majiji. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwenye mikoa hii Makao makuu ya mikoa uongeze kwenye msamaha wako wa kodi wa nyasi bandia. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine ambalo nataka kusema hapa, tulisema tunataka kuongeza uwezo wa halmashauri kukopa. Na Mheshimiwa, ziko halmashauri 34 tu ambazo zimefaidika na mikopo ya fedha kutoka serikalini. Na hizi halmashauri 34 zingine zimekopa mara 4, mara 5 na mostly ni Dodoma na Dar es Salaam. Halmashauri zote Tanzania hazijafikia uwezo wa kujitegemea. Sasa mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, masharti yaliyokuwa yamewekwa ni kama yalikuwa yanapunguza uwezo wa wakopaji badala ya kusaidia wakopaji kuongezeka. Halmashauri zote zilizoandika andiko zimeonekana maandiko yake hayana sifa kwa sababu walioandika hawana sifa. Lakini waliotoa maelekezo ya kuandika ni serikali na walioandika ni serikali. Sasa mimi nimekuwa nikipata tabu, ambao hawana sifa ni waliotoa mafunzo ya waandikaji wa andiko au ni walioenda kuandika na kusahihisha andiko kwenda kwenye kukopeshwa. Kwa sababu fedha zipo kwa mujibu wa serikali, lakini wakopaji hakuna na halmashauri ni maskini. Kwa miaka 5 zimekopeshwa halmashauri chini ya 30, na waliokopeshwa wanalazimishwa kubuni miradi ambayo halmashauri hazina vipaumbele. Kwa mfano, usishangae kuona halmashauri zote zinakopa kujenga stendi na kujenga masoko, ndiyo miradi ambayo inalipa kwenye halmashauri husika. Nyinyi mkija huku mnasema hapana, this is copy and paste. Ni copy and paste kwa sababu kule kwangu Geita stendi ndiyo mradi ambao unalipa. Kwa mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, aidha kamati hii ambayo inasimamia na kuchambua ipeleke mafunzo sahihi kwa wakopaji au irekebishe masharti ya kukopa, isionekane kama masharti yametengenezwa kupunguza wakopaji, kwa sababu unaweza kutengeneza masharti ya kupunguza wakopaji na utashindwa kuisaidia serikali kuongeza mapato. Na Mheshimiwa, jambo hili ni muhimu sana kwa sababu tunazungumzia halmashauri ambazo nyingi hapa sasa umebeba mzigo wa kuzisaidia, lakini kuna mafungu ya pesa serikali imeandaa kwa ajili ya kusaidia halmashauri kuweza kujiendesha. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kuongeza fedha za mikopo, hasa mikopo ya elimu ya juu. Zinaongeza pale bilioni 70. Lakini kilio ambacho tumekuwa nacho ni formula ile ya utoaji wa mikopo. Ile means test bado haiwezi kuwa very transparent. Mimi nina watoto hapa zaidi ya watatu ambao ni wapiga kura wangu, ni yatima na wamekosa mikopo. Yaani unamuona mtoto mpaka shule ameacha, chuo ameacha, lakini ana sifa za kukopeshwa. Sasa tumeongeza 7. Mimi nitaka kutoa ushauri. Wachambuzi wale wanaokopesha wanasema wale wanaojaza fomu za maadili hawakopeshi. Unajua wanaojaza fomu za maadili pamoja na madiwani. Diwani analipwa 350,000. Angekusanya posho zake zote hazifiki shilingi 600,000. Lakini ni sehemu ya watu ambao akiandika mtoto wake kukopeshwa sio sehemu wanaokopeshwa. Mimi nitaka kutoa ushauri, kwa kuwa serikali imeongeza pesa na pesa hii ni ya mkopo, kila mtoto wa Kitanzania anayeomba kukopa maadamu ni mkopo apewe mkopo. Na kama tatizo ni pesa, tuje na kiwango ambacho ni minimal rate. Kwa mfano unaweza kusema ati minimum tutakupa 30% kwa sababu wewe nani baba yako ana uwezo wa kulipa. Lakini as long mimi mzazi nimesema mkopeshe huyu mtoto ni kwa sababu nimeangalia maybe nina watoto wengi wanaosoma, uwezo wa kuwasomesha sina, na serikali inakopesha na nitalipa na mtoto atalipa aweze kukopeshwa. As it is now, as long as wewe ni mbunge, haijulikani una watu wangapi unasomesha, watoto wako wakopesheki. Wewe ni diwani, watoto wako wakopesheki. Wewe ni mkuu wa idara, wewe ukopesheki. Mheshimiwa, haka bado kanatengeneza aina fulani ka ubaguzi. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa kuondoa SDL kwenye hospitali, kwenye watumishi wa hospitali ambao kimsingi wanafanya kazi ya serikali. Sasa tuendelee taratibu. Hata shule binafsi zinazofundisha watoto wetu zinafanya kazi ya serikali. Watoto 20,000 walio kwenye shule binafsi wakiondoka wakaenda kwenye shule za serikali, mtatengeneza madawati, mtajenga madarasa, mtaongeza walimu, mtanunua chaki, mtaongeza kila kitu kule ndani. Sasa kama umeweza kufanya huku, tulitazame hilo ili tuweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana. Asante sana waheshimiwa wabunge, nimekumbushwa hapa mbele hoja iliyopo mbele yetu ni mswada wa sheria ya fedha.
Japokuwa vina uhusiano wa karibu kabisa na bajeti kuu, lakini tusichanganye mambo mawili, kwa sababu waziri sasa hivi anaangalia vifungu pale. Ukiwa unachangia anaangalia ni kifungu gani ambacho unapendekeza kirekebishwe, au kuna jambo kwenye kifungu fulani hakijaeleweka vizuri. Sasa tukichangia bajeti kuu, mswada huu utapita kama ulivyoletwa, kwa sababu michango ya waheshimiwa wabunge itakuwa haipo kwenye huo mswada. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hoja iliyopo mbele yetu ni mswada. Kwa hiyo tujitahidi kuweka michango yetu kwa namna hiyo.